Kumzalia mtoto mwingine Rayvanny. Sasa ni lini anakwenda kumzalia mtoto huyu hapa? Lakini pia ameweza kujibu maswali ya watu wote ambao mlikuwa mnatamani kufahamu kama ana mahusiano na Vanny Boy, yani mwite Rayvanny. Sasa hizi ni story ambazo zimekuwepo hapa katikati, kwa sababu kila mtu anatamani kujua kama Rayvanny ni kweli ana date na Rayvanny ama wameweza kuachana. Alikuwa hayuko tayari kuelezea hili jambo siku za hivi karibuni hapa katikati, lakini hatimaye ameona sio kesi, kila mtu anatakiwa kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Mimi niseme tu kama wewe ni team Fayma, piga makofi, piga makofi tafadhali. Eh bana, hii ngoma humu ndani yuko mtu mzima Professor J kitambo iko, yani unaambiwa piga makofi, piga makofi tafadhali. Lakini pia kama wewe ni team Paula, embo endelea kukaa kwa kusubiri, kwa sababu yako mambo mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu juu ya penzi la shemeji yako huyo hapa. Pia yeye anaitwa Vanny Boy Rayvanny kutokea Mbeya Tanzania kule, au vipi vipi bwana? Eh bana, Fayma amefanya Insta Live ambapo alikuwa anajibu maswali ya mashabiki direct. Hii hapa unamuuliza swali anakujibu vile ambavyo unataka. Sasa nafikiri hii ni nafasi ambayo mashabiki wengi walikuwa wanaisubiri pia kuweza kujibiwa juu ya swala lao la kuzaa mtoto mwingine na Rayvanny ama kuwa tayari na mwanaume mwingine. Miongoni mwa kitu ambacho hatuwezi kabisa tukakaa tunabishana hapa ni namna ambavyo mwanadada amejaribu kujitunza. Yaani Rayvanny ndo kamkosea heshima, lakini Fayma amejaribu kujitunza jamani. Na hii hapa ilihitaji pongezi kidogo kwa upande wake, kwa sababu since ameachana na Rayvanny kipindi hiko hakuwahi kabisa kutuonyesha shemeji yetu mpya. Maybe wewe unamfahamu, nyosha kidole bana, niambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo down saa hii hapa kwamba mimi namfahamu shemeji yetu bwana, usitutishe au vipi bwana. Sasa nimekupanga pia kwamba Rayvanny kwa mara ya kwanza bibie Fayma, Mrs Rayvanny wenyewe tunamuitaga hivyo, amefunguka pia kuwa tayari tena kuzaa mtoto mwingine kwa ajili ya Rayvanny. Beautiful baby huyu hapa ambaye wanaume wengi sasa hivi pia wanampigia vijicho hivi, lakini nilichofahamu pia kwa upande wangu ni kwamba mtoto wa Mbeya bwana akamchanganya sana Fayma, yani yote aliyoyafanya, lakini Fayma anaamini tu kwamba alikuwa anaamini kwamba bro, one day utarudi, mimi si ndo mtoto wa Kitanga, unajua zile. Asa hapa nipo kukujuza juu ya mambo yote ambayo yanaendelea kwa Rayvanny, lakini pia kukujuza ni namna gani yuko tayari pia kujifungua mtoto mwingine kwa ajili ya Rayvanny. Ukisikia neno kujifungua sasa unajiuliza hii mimba aliipata lini? Bana, watu wanajiamini, so hawaishi kwa mawenge eti mimba inaweza ikagoma au vipi vipi, vitu vipo bana. Asa ni kujuze, unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi hapa, nasubiri jumbe zako kwa sababu ni kitu ambacho nakiaminia sana. Wajanja wote town wanajua namna kuniandikia mimi hapa ujumbe ukanifikia mjengoni moja kwa moja Hot Chamber right now, na mimi pia nikaufanyia kazi vile ambavyo utaniandikia pia mimi nitaaminia. Sio lazima uconfirm ama ukubaliane na kile ambacho mimi nakizungumza, unaweza kukosoa vile ambavyo una feel. Tanzania ni nchi moja ambayo iko na uhuru wa kutosha, bendera inapepea, so unaweza kuniandikia chochote ambacho una feel. Vile ambavyo hauko happy na mahusiano ya Vanny Boy pia unaweza ukatuandikia. Lakini kama unafurahishwa pia na kile ambacho anakifanya Fayma pamoja na Mtumbadi Vanny Boy, imekaa yede au vipi vipi bwana. Basi tuende kwenye story ya siku baada ya kukujuza namna ambavyo unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo down. Bwana, Fayma jana amefanya mahojiano ya moja kwa moja za Told You Before pia kwamba alikuwa anaulizwa maswali na mashabiki zake kupitia Insta Live ya kwenye smartphone yake pale Instagram. Kuna sehemu ukienda unaweza kufanya mahojiano na watu na ukajibu maswali moja kwa moja. Sasa miongoni mwa maswali ambayo Fayma ameyajibu na sisi ibidi tukufikishia we hapo, kwa sababu ilikuwa lazima usubiri sisi tukafanye hiyo interview zenu tukujuze, lakini wametuwakilisha wachache, so inabidi tukufikishie. Bana, Fayma amefunguka kwamba kuna shabiki amemuuliza kwamba ni lini ambapo utamzalia Rayvanny mtoto. So Rayvanny ameweza kujibu kwamba inshallah anafikiri mwakani atafanya hivyo. Kwa hiyo hana ubaya kabisa na Rayvanny. Sasa unafahamu kwamba mwanamke ambaye anakuwaga na hasira, kama asingekuwa na mahusiano na Rayvanny asingekubali hilo swali, angesema labda kwamba sina mpango huo, oh bwana yeye niacheni, sitaki stories za Vanny Boy na vitu kama hivyo hapo. Lakini amejibu kwamba inshallah mwakani anafikiri ataweza kumzalia mtoto mwingine huyo hapo. La kukufahamisha na la kukuongezea zaidi ni kwamba Rayvanny pia alivyoulizwa kwamba je, bado una mahusiano na Rayvanny, hajakataa wala hajakubali, ila amesmile tu, amecheka kwa furaha kiasi kwamba ni kama sasa hivi wameamua mahusiano yao ya private ili waweze kuenda na maisha. Nafikiri Fayma pia amejifunza hizi mahusiano za kuweka public, hizi madhara yake pia ameweza kuyaona, that's why pia hajaweza kufunguka vile ambavyo sisi tulikuwa tunaamini au vipi. Na pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini ya That Told You Before pia Kupitia TV yako Hot Chamber right now juu ya kile ambacho unakifahamu, juu ya kile ambacho kinakupa furaha kwa Rayvanny, lakini ni kwa namna gani pia uko happy kumwona Rayvanny na Rayvanny wanaendelea na maisha yao. Pole zangu mingi zimwende Paula mpaka sasa hivi, cause naamini mambo kwake hayaendi poa. Unaitizama Hot Chamber, mimi ni kazini wako naitwa Samba. See you next time.